Poleni sana ndugu zangu, poleni sana sana. Nimekuja hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, na sasa hivi niko ngazi ya taifa, nasema na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi taifa. Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa masikitiko makubwa sana kwa kadhia iliyotokea na janga la moto lililotokea. Athari atazieleza hapa mwenye mkuu wetu wa wilaya. Wengi wameathirika, wamepata hasara, wameunguliwa na bidhaa zao, wako ambao wamechukua mikopo wanatakiwa kuzirejesha kutokana na mauzo. Bahati mbaya ndio kilichotokea hilo. Kingine ni kuwapa pole ndugu zetu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ambao ndio wenye eneo hilo, nao wamepata hasara ya kuunguliwa kwa maeneo yao. Sasa ndugu zanguni, mimi sina mengi zaidi ya kuwapa pole, lakini kuna jambo tulikuwa Chama cha Mapinduzi tunakifuatilia hapa manispaa kwa muda fulani, lakini nimeona ndio wakati na muda mwafaka kuwaelezea nini tulikuwa sisi chama tunakifanya hapa katika manispaa hii ya Iringa. Wote mnajua kumekuwa na tatizo kubwa la wafanyabiashara wadogo ambao sisi tumezoea kuwaita wamachinga kufanya biashara zao katikati ya mji, si ndio jamani? Kwa hiyo walikuwa manispaa hapa wanawatafutia maeneo pembezoni mwa mji. Sasa sisi chama tukakuta hii mivutano ya mara kwa mara haina afya katika mji wetu, haina afya katika manispaa yetu. Kuwapeleka watu pembezoni mwa mji wakafanya biashara zao, wanakosa wateja. Sasa sisi tukawaita miezi miwili nafikiri iliyopita, sitaki ilikuwa miezi gani? Miezi miwili iliyopita, chama tukawaita manispaa, tukawaambia hawa wafanyabiashara wadogo sisi kama chama tuna wajibu nao, hatutokubali kuona muda wote hawa wanateseka. Tukaongeza na jingine, kuna wafanyabiashara wa kati ambao wanatakiwa nao wawe wafanyabiashara kwenye mafremu. Kwa hiyo kukawa na makundi mawili, wafanyabiashara kama hawa waliounguliwa maduka kwenye mafremu na wafanyabiashara wadogo wadogo. Tukapeleka mapendekezo manispaa, Chama cha Mapinduzi, mkurugenzi kwa hapa aseme kama wao pendekezo lao. Tukasema hii stendi hii wanasema ya daladala, si ndio? Kwa siku mnapokea daladala wangapi? Daladala ngapi zinakuja hapa? Kwa nini eneo hilo lisitumike kwa wamachinga na wafanyabiashara wa kati? Wakasema hilo ni wazo zuri, lakini inataka wajengewe kwa lugha ya kisasa, wasema machinga complex. Yaani wafanyabiashara wadogo wadogo wote walioko pembezoni wako uto waje hapa. Jamani, kuna sehemu center katika manispaa yetu zaidi ya hapa. Kwa hiyo sasa hivi wakakubali ombi letu hilo chama. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye michoro, au nakosea mwenye mkurugenzi? Wapo kwenye michoro kujenga complex kubwa kama tunavyoona kwenye mikoa mingine, Dodoma na makadhalika. Kwa hiyo kuna complex kubwa itajengwa hapa, daladala watafutiwe sehemu nyingine. Jambo lingine, hawa ndugu zetu BAKWATA wamesema watakaa na wafanyabiashara walioathirika kuona kwamba watajiandaje kurudisha hali. Kwa hili nafikiri itakuwa mazungumzo kati ya BAKWATA na wafanyabiashara walioathirika. Endapo mtaona mtahitaji nguvu fulani kutoka kwetu chama, tutakaa tutashauriana, Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA, ili ndugu zetu hawa waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida, waendelee kufanya biashara. Kwa mara nyingine tena, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na wapeni pole, nimekuja na kuwaleteni taarifa hiyo ambayo mjue kwamba Chama cha Mapinduzi, japo wengine wanaweka kinyongo, kinawajali sana. Asiwadanganyeni mtu. Chama kinachojali watu wa hali ya chini na matarajio yao ni CCM.